Yaani utake usitake, kundi la klabu ya Yanga ni la moto na lila kifo, kwa sababu mpaka sasa hivi takwimu zilizopo na mpaka muda huu, yani kama unavyojua klabu ya Yanga na klabu ya Simba zimekuwa ni tishio sana barani Afrika, na ndio maana kwa sasa hivi zimekuwa zikipangiwa katika hatua ngumu sana. Ila nikufahamishi katika jambo usilolijua ni kwamba tayari mchomo umevuja. Yani mpaka sasa hivi klabu ya Yanga ina asilimia 70 mpaka 80 ya kupangiwa na klabu ya TP Mazembe ya Congo DRC, Pyramid, lakini pia na klabu ya Mamelodi Sundowns katika kundi moja. Yani hilo huwezi kulipinga, na hilo ndio limekuwa ni sehemu kubwa ya mazungumzo. Yani mpaka sasa hivi wanaangalia ni jinsi gani ya kuweza kuiondoa klabu ya Yanga na klabu ya Simba katika michuano ya kombe la shirikisho, kivyo michuano ya klabu bingwa. Hivyo hata kwa rais wa CAF anajua balaa la klabu ya Yanga, anajua pia na balaa la klabu ya Simba Sport Club. Hivyo ni lazima waweze kupanga mbinu na mikakati sugu ya kuweza kuwatoa klabu ya Yanga kwa kuweza kuwawekea vigogo ama kuwawekea kundi ambalo litakuwa ni gumu sana, na hilo limekuwa ni sehemu kubwa ya mazungumzo. Basi ni mchongo ambao mpaka sasa hivi umekuwa ukijadiliwa sana katika uongozi wa CAF, lakini pia na uongozi mzima ambao mpaka muda huu imeweza kusanuka, kwa sababu tunajua katika jambo usilolielewa Rais Engineer Hersi tayari tunajua ana uongozi akiwa kama mjumbe katika bodi ya CAF, hivyo ni rahisi kuweza kupata zile habari na ni rahisi pia kuweza kujua ni nini kinachoendelea na nini kilichoweza kuvuja. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi ni kwamba klabu ya Yanga katika kundi lake kuna asilimia 80 mpaka 70 kupangiwa na klabu ya Pyramid, Mamelodi Sundowns, lakini pia na TP Mazembe. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment. Lakini pia kwa kombe la shirikisho klabu ya Simba vivyo hivyo ni lazima waweze kuipangia na vinara ili mradi tu waweze kuiondoa katika michuano ya kombe la shirikisho.